Karibuni sana, karibuni sana na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ehe, ndio
Nashukuru sana kwa kunitembelea leo.
tumeweza kukutembelea leo.
Ndio.
Nadhani utakuwa na mada nzuri za kuwatahadharisha wana Tanzania, wananchi na nchi za mbali. Nadhani utakuwa na mambo mengi sana, na japo ulikaa kwa muda mrefu, lakini tumeona hapana, na sisi tuweze kuja kutembelea tena. Katika vipindi vyako vingi umezungumzia mambo mengi na watu wamekuelewa mambo mengi na watu wamezidi kukufuatilia. Tukiangalia mambo yako ni mengi yanazidi kusharadadi, lakini ukawa hapa katikati umetulia. Ni nini kilisababisha ukawa umetulia?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, shughuli ni nyingi.
Ulikuwa una katika masafari safari
Lakini safari pia zinakuwa nyingi, muda mwingi na muda mwingi nakuwa niko na mambo mengi, lakini karibuni sana leo tuweze kumalizia kipindi chetu cha nyota katika ndoa.
nyingi, sawa sawa, sawa sawa sawa.
Leo tutazungumza nyota katika ndoa na tutazungumza nyota za mwisho kabisa. Hii ni nyota ya mashuke na nyota ya samaki.
Nyota ya mashuke.
Na nyota ya samaki.
Watanzania sikilizeni hapa, pana nyota ya mashuke, mtabiri mkuu anazungumzia, na nyota ya samaki.
Leo ndo tunataka tuizungumzie hiyo.
Hiyo nyota ya samaki inasemaje na nyota ya mashuke inasemaje? Karibu mtabiri.
Tunataka tuzungumze nyota ya mashuke. Mada yetu ni nyota katika ndoa leo. Lakini leo tutazungumzia nyota za mwisho kabisa, ni nyota ya mashuke na nyota ya samaki. Ndio tunayozungumzia leo.
Ndio.
Hawa ndio tunaowazungumzia leo, au sio bana?
Leo, Sawa.
Watu wenye nyota ya mashuke. Kama tunavyosema nyota zipo 12 na kila ndoa inafunga ndoa na nyota ya saba. Tumezungumzia nyota ya punda na ng'ombe. Tumezungumzia tukasema punda tukasema afunga ndoa na mizani, lakini pia tukasema ng'ombe anafunga ndoa na nge, tukasema mapacha anafunga ndoa na mshale, si ndio? Alafu tukazungumzia kwamba kaa tukasema anafunga ndoa na mbuzi.
Na mbuzi, sawa.
Alafu tukasema simba anafunga ndoa na ndoo. Sasa leo tunazungumzia mashuke anafunga ndoa na samaki. Hii ndio nyota ya mwisho. Kwa hiyo tutakuwa tunamalizia leo mada yetu ya nyota katika ndoa.
Sawa. Ya, katika ndoa.
Tunaimalizia leo. Nafikiri kama mtakuja kunitembelea tutazungumza tutaangalia mada ya kuzungumza, mada nyingine.
Mada zingine. Sawa.
Sasa hii nyota ya mashuke au Virgo, yeye anaishi na mtu mwenye nyota ya Pisces au samaki, fish. Sawa jamani?
Fish.
Hawa ndio wanakaa pamoja. Sasa hebu tuwaone mtu mwenye nyota ya mashuke ni mtu wa namna gani, kwa sababu kuna watu wengi hawajui nyota zao.
Ndio.
Sasa hebu tuangalie mtu wa mashuke ni mtu wa namna gani, au sio?
Sawa.
Mtu wa mashuke ni mtu wa namna gani?
Wa namna gani?
Mtu mwenye nyota ya mashuke ni mtu aliyozaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 23. Yaani mwezi wa 8 tarehe 23 mpaka mwezi wa 9 tarehe 23. Kama umezaliwa hapa katikati katikati, basi ujue nyota yako ndio inaitwa Virgo au mashuke. Au kama jina lako linaanza na herufi F au R. Naelewa vizuri bana?
Ndio.
F for Francis.
Au
R for Ramazani, for Ramso. Basi nyie ujue nyota yenu ndio inaitwa mashuke au Virgo.
Mashuke.
Nyota hii ya mashuke ni nyota ya 6 katika mlolongo wa nyota 12. Watu wa mashuke, au sio bana?
Sawa.
Hawa watu wa mashuke upande wao ni upande wa kusini.
Sawa.
Katika maisha yao upande wa kusini, na siku yao nzuri ya bahati ni Jumatano.
Sawa.
Wakifanya vitu Jumatano mambo yao yatakwenda vizuri. Rangi zao ni rangi za njano na rangi za machungwa na rangi za kahawia. Watumie rangi hiyo watafanikiwa. Yaani kijani kikavu kile. Wakitumia rangi hizo watafanikiwa, au orange.
Kwenye kuvaa au kwenye kutumia?
Iwe kwenye kuvaa, kwenye kutumia vitu, watumie vitu hivyo vya rangi ya orange au ya njano au kahawia, kijani kikavu.
Kwenye kutumia vitu. Sawa.
Unaona vizuri bana?
Sawa.
Kijani kikavu ile au rangi ya ugoro, watumie zile. Au rangi ya mchanga. Watumie hiyo, watafanikiwa kabisa katika maisha yao wakitumia rangi hizo, iwepo kwenye mavazi na nini, au sio bana? Na hali kadhalika.
Sawa.
Madini yao mazuri madini yao ya kuweza kufanikiwa watu wenye nyota ya mashuke yaitwa yellow sapphire. Wavae hiyo yellow sapphire, watafute madini ya yellow sapphire, wavae madini hayo, watafanikiwa katika maisha yao. Nyota hii bana imetoka katika sayari moja inaitwa Utalidi au Zebaki au Mercury. Na hii Utalidi au Mercury hii ndio sayari ndogo kuliko sayari nyingine zote. Tuko sawa?
Sawa.
Hii ndio sayari ndogo kuliko sayari nyingine yoyote ile. Inaitwa Utalidi au Zebaki au Mercury. Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Kwa hiyo hawa watu wenye nyota ya mashuke, kidole chao cha kuvaa pete ni hichi, kidole kidogo hichi.
Sawa.
Watafute hayo madini ya yellow sapphire, alafu wavae katika kidole hichi cha mwisho.
Sawa.
Watafanikiwa kabisa katika maisha yao na mambo yao yatawanyokea kabisa. Watu wa nyota ya mashuke, watu wa nyota ya mashuke ni watu ambao ni wachangamfu, lakini ni wapoozaji, ni watu wamepooza pooza.
Poza poza.
Ni watu wapole sana watu wa nyota ya mashuke. Ni watu mara nyingi watu wane nyota mashuke ni wapole, lakini ni wagumu katika kufanya maamuzi. Anaweza akawa kuna jambo anataka kufanya, lakini akaa asubiri subiri kesho. Yaani anataka kufanya lakini maamuzi hana. Ni watu ambao wanapoteza maamuzi mara kwa mara.
Maamuzi.
Watu wa nyota ya mashuke. Anaweza kupanga kitu kufanya, lakini kila kitu ni mtu wa kuahirisha, atafanya kesho, kesho kutwa hafanyi. Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Lakini hawa ni watu wanaojua mapenzi. Watu wa mashuka ni watu wanajua kubembeleza.
Sawa.
Wanajua sana kubembeleza.
Wana mahaba.
Wana mahaba sana. Watu wa nyota mashuke ni watu wanajua sana kubembeleza.
Sawa.
Wanajua sana kubembeleza. Yaani kwenda katika swala la kubembeleza ni wazuri sana, na hawa wana uwezo wa kumtia mtu moyo. Wana uwezo wa kukutia moyo na mpaka ukafarijika.
Kwamba tuvumiliane, mambo yatakuwa mazuri, tufanya hivi.
Tuvumiliane, mambo yatakuwa mazuri. Wana uwezo sana kufanya hivyo. Yaani swala la kumtia mtu moyo, swala la kumbembeleza mtu, watu wanaweza sana, ni wajuzi sana katika mambo hayo.
Wanaliweza.
Sema tu ni watu ambao mara nyingi wanakuwa wanakosa maamuzi ya haraka. Yaani wao hawana maamuzi ya haraka mpaka wakae wafikirie, wasubiri ushauri wa watu. Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Kitu kama hicho, mtu mwenye nyota ya mashuke ndio tabia zake.
Sawa.
Sasa mtu mwenye nyota ya mashuke yeye anaishi na mtu mwenye nyota ya samaki. Samaki ni mtu ni mtu ana maneno maneno sana, Ni mtu mwenye maneno maneno mengi, mara hichi mara hichi, Ni mtu yani ana mara hapa mara hapa, na ndio maana anaishi na mashuke kwa sababu mashuke mwenyewe ana asili ya kubembeleza. Kwa hiyo samaki kwa sababu ni mtu mjanja mjanja, yeye akikaa na mashuke wanatulia kabisa.
Mjanja mjanja.
Na samaki pia ni mtu mgomvi mgomvi, anapenda sana mambo ya ukorofi ukorofi. Kwa hiyo anakaa na nyota ya mashuke kwa sababu mashuke anajua kubembeleza. Kwa hiyo samaki akikutana
Kwa anauhimili ule ugomvi wake.
kwa hiyo ule ukorofi ukorofi wake wa samaki ule akifika kwa mashuke anatulia, kwa sababu mashuke ana uwezo mzuri wa kumbembeleza na kumhendo, na ndio maana hawa wanakaa pamoja. Unaelewa vizuri bana?
Ukaelewa?
Ndio maana hawa wanafanyaje?
Wanakaa pamoja.
Wanakaa pamoja. Sasa tumwangalie mtu mwenye nyota ya samaki. Mtu mwenye nyota ya samaki ni vile vile ninapokuambia, mtu mwenye nyota ya samaki yeye ni mtu aliyozaliwa Aprili 20 mpaka Machi 20. Yaani mwezi wa pili tarehe 20 mpaka mwezi wa tatu tarehe 20. Huyo ndio mtu mwenye nyota ya samaki. Tuko pamoja? Au kama jina lako linaanza na herufi L au X, basi ujue ni mtu mwenye nyota ya samaki.
Tuko pamoja.
L for Lazaro. Sawa jamani?
Sawa.
X for Saudi. For Shavi. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Nyie ndio watu wenye nyota ya samaki. Ujue ni muhusika mtu mwenye nyota ya samaki. Kwa hiyo kama umezaliwa mwezi wa pili tarehe 20 mpaka mwezi wa tatu tarehe 20, basi wewe ujue nyota yako ndio inaitwa fish au samaki au Pisces.
Ya samaki.
Na vile vile kama jina lako inaanza na herufi L au X, na nimeshazungumza L for Lazaro, for Lamso, au sio bana? Na X for Saudi au Shavi, Basi ujue wewe nyota yako ndio hiyo inaitwa samaki, au sio bana? Na samaki yenyewe hii nyota ipo katika sayari moja inaitwa Jupiter au Mushtara. Na Jupiter ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote. Jupiter ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote ile.
Kuliko sayari nyingine yoyote.
Ndio Jupiter. Kwa hiyo basi mjue nyewe watu wa nyota samaki, sayari yenu ni Jupiter. Na nyie watu wa nyota samaki ni watu wakubwa. Lakini watu wa nyota samaki ni watu wenye maneno. Na samaki hapati kitu mpaka afanye fitina. Yaani mtu mwenye nyota ya samaki, sheti sehemu kuwa kuna fitina ndio yeye atafanikiwa.
Aharibu kwanza.
Yaani lazima hiyo sehemu iharibike. Hata kazi wewe. Nenda sehemu ambako kafukuzwa mtu kazi, wewe nenda kataka ile kazi utapewa. Sio tuko sawa hapo?
Ina chanzo yani.
Yaani nyota ya samaki yani hafanikiwi kitu bila ya mtu mwingine kukwama.
Huwezi kupata kazi bila chanzo.
Lazima akwame mtu kwanza, afu yeye ndio apate. Kwa hiyo na mimi natahadharisha nyinyi watu wa samaki. Nyie mnapata wengine wakifeli. Kwa hiyo usiogope mwingine kufeli, ndio utapata wewe. Yaani usihofu mtu mwingine kufeli.
Kufeli kwa mtu ni mafanikio kwako wewe.
Kufeli kwa mtu ndio mafanikio kwako wewe. Umeona? Yaani lazima mtu akose afu upate wewe. Na samaki kitu lazima agombee na mwingine. Ukigombea, yani ukiona kitu uko peke yako, hicho kitu hupati. Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Tuko sawa. Mwenye nyota ya samaki ukiona kitu uko peke yako, hicho kitu hupati.
Tuko sawa.
Sheti uwe na upinzani, ugombee na watu wengine, ndio utafanikiwa katika maisha yako. Na ukiona mtu aidha sehemu kafukuzwa kazi au mtu kasimamishwa kazi, nenda hiyo sehemu kazi utapata. Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Kwa hiyo hii ni sayari kubwa, sayari ya Jupiter, na Jupiter ndio mambo yake, inataka mabadiliko mabadiliko.
Mabadiliko, mabadiliko.
Wewe ndio unafanikiwa. Mtu mwenye nyota ya samaki siku yake ya bahati ni siku ya Alhamisi. Na mwezi wake mzuri ni mwezi wa 12. Fanya vitu mwezi wa 12, mtu mwenye nyota ya samaki utafanikiwa katika maisha yako. Yaani kila mtu ana wakati wake wa kuanza vitu. Na hii ni mada tutakuja kuizungumza siku nyingine.
Sawa.
Ukifanya vitu mwezi wa 12, mtu mwenye nyota ya samaki unafanikiwa, kwa sababu nyota yako ni nyota ya 12.
Atafanikiwa.
Watakiwa uanze mwezi wa 12 tarehe 12 au iwe Alhamisi hiyo siku. Anza kitu kitakuwa kabisa na mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Mtu mwenye nyota ya samaki tumesema anafunga ndoa na mtu mwenye nyota ya mashuke. Hapa ndio wanakaa pamoja, kwa sababu samaki yeye ni mkorofi korofi sana na mashuke ni mbembelezaji. Kwa hiyo samaki akija kwa mashuke huwa anabembelezwa. Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Anabembelezwa. Mtu mwenye nyota ya samaki rangi yake ni blue. Blue, na ana kito chake kinaitwa blue sapphire. Akipata hicho kitu blue sapphire au tanzanite, akiipata hiyo alafu akiivaa kwenye kidole chake, anafanikiwa kabisa katika maisha yake na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo huyu mwenyewe ni blue, na blue inakaa na yellow au orange, ndio vitu vinavyoambatana na blue. Kwa hiyo hawa wana uwezo wa kukaa pamoja, wakitumia rangi za blue na pinki wanafanikiwa kabisa na mambo yao yanakwenda vizuri kabisa na kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya mashuke anafunga ndoa na mtu mwenye nyota ya samaki. Kwa hiyo kama wewe sasa jina lako ni herufi F, F ukimpata X, ishi naye utafanikiwa naye kabisa katika maisha yako. Naelewa vizuri bana?
Ndio.
Mtafanikiwa kabisa katika maisha yenu na mambo yatakwenda vizuri. Na kama wewe una jina lako lina herufi R, mtafute L, ishi naye mtafanikiwa katika maisha yenu. Kwa hiyo R anaishi na L, mnafanikiwa katika maisha yenu, na F anaishi na mtu mwenye nyota ya mashuke. Na kwa sababu mashuke ni udongo na mashuke ni mashimo yale. Na samaki ni maji. Unaona maji yanakaa kwenye udongo, kwenye mashimo ya udongo. Kwa hiyo samaki na mashuke ndio wanaishi sehemu moja, na siku yao ya bahati kabisa mafanikio ni Jumatano na Alhamisi. Wakiishi yao basi mambo yao yanakwenda vizuri na kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo leo nimedokeza tu, kama kuna swali naweza kupokea.
Asante. Ni msemwa wa msemwa ambao ndio niliyokutembelea siku ya leo, na pia maswali yangu mimi, swali yangu lilikuwa kwamba umesema kwamba mwenye nyota ya nini?
Mashuke anaishi na mtu mwenye nyota ya samaki.
Mashuke na nyota ya samaki. Ina maana wao hata wakiwa wanaishi wafanye vitu gani? Maana kuishi ni kwingine na kufanya ni kwingine. Yaani wafanye vitu gani wakiwa wanaishi ndani ya maisha yao ili waendelee kushamili.
Ndani ya maisha yao
Maana wanaweza kuwa wameendana lakini wamefika pale ndani hakuna kinachoendelea, labda
ndani ya maisha yao hawa wakifanya biashara wanafanikiwa, na hasa biashara zinazohusu maji.
ndio maji.
Wanafanikiwa kabisa kwa sababu samaki anaishi kwenye maji. Kwa hiyo wakifanya biashara zinazohusu maji watafanikiwa kabisa katika maisha yao. Na hawa ni lazima wakienda sehemu wakifanya kitu lazima wafanye na watu wengine.
Hapo hapa mtabiri mkuu umezungumzia kwamba mwenye nyota sijui ya samaki na wewe mwenye nyota sijui ya nini, ni lazima
Lazima kuwa kuna upinzani baina yao ndio wanafanikiwa. Mwenye nyota ya samaki anaishi na mtu mwenye nyota ya mashuke. Samaki na mashuke.
umesema ni lazima akitaka kupata kazi sijui kwanza kuwa kuna ugomvi kule kwenye kazi.
Mtu mwenye nyota ya samaki.
Ndio.
Samaki ni upinzani, hafanikiwi sehemu bila ya upinzani. Tuko sawa?
Sawa.
Nisikilize mimi, na hivi vitu hata kwambia mtu.
Sawa. Sawa.
Hivi vitu nitakwambia mimi tu. Yaani samaki ni lazima wewe utapata kitu, lazima mtu mwingine akose hicho kitu ndio upate wewe.
Upate wewe.
Yaani usifanye kitu, usifuatilie kitu peke yako utafeli. Lazima ufuatilie vitu na watu wengine. Wanatakiwa wafeli kwanza watu ndio upate wewe. Na wewe sehemu yote mtu alipofukuzwa kazi au aliposimamishwa kazi au alipo kwenye mgogoro, wewe ndio unapopatia hapo hapo. Yaani samaki hapati kitu neutral.
Kiurahisi.
Hapati kitu lazima kuwa kuna upinzani fulani ndio anafanikiwa katika maisha yake. Unaelewa vizuri bana?
Nimekuelewa hapo.
Na mashuke vile vile anafanikiwa lakini kwa hali ndogo kabisa. Mashuke wewe hata kama wataka upate kitu, au sio bana? Mfate mtu wa chini kabisa, mtu mnyonge ndio unapata hicho kitu.
Yaani kila nyota ina masharti yake.
Kwa hiyo yule unamdharau unakuta ndo anakusaidia kile.
Yule unaona unamdharau, umfuate yule mtu wa mashuke. Yule unaona huyu hawezi kunisaidia. Yule yule ndo anaweza kukusaidia. Mwambie jambo lako, atakusaidia. Na wewe hata kama unataka kazi muda kwenye kampuni kubwa, usiende usihangaike kuwaona wale watu wakubwa wa juu. Wewe mtafuta hata askari tu wa chini kabisa. Ongea naye hilo swala, utafanikiwa kabisa. Mtu wa mashuke. Lakini samaki lazima kuwa kuna migongano gongano fulani. Wewe nenda sehemu watu wamegoma kazi, nenda kaombe hiyo kazi, wewe utapewa. Sio tuko sawa?
Utakuelewa hapo, utakuelewa.
Yaani samaki hapati kitu neutral. Lazima kuwa kuna mgogoro hiyo sehemu, aidha mtu kafukuzwa kazi au watu wamegoma kazi, Wewe fanya hiyo kazi, nenda kaombe hiyo sehemu, utafanikiwa katika maisha yako na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Kwa mtu mwenye nyota ya samaki anapata kitu kwa upinzani pinzani ndio anafanikiwa. Na mashuke anapata kinyonge nyonge.
Asante. Kinyonge nyonge.
Sawa bwana? Hawa ni watu wanaoishi pamoja kabisa.
Asante. Asante. Labda na mwenzangu hapa kama atakuwa naye ana swala kuuliza, mimi nimekuelewa vizuri sana.
Habari yako mtabiri mkuu.
Salama kabisa na karibu sana.
Kwa jina naitwa Mandemwa. Mimi bwana nimekusikiliza kwa pamoja, lakini swali langu moja ni na swali tu moja kwamba katika sifa ambazo umezielezea kulingana na nyota hizo mbili, jinsi ya ufanyaji kazi wake.
Ndio bwana. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa je, kwa mfano hizo nyota mbili sawa, kwa sifa zake, je, katika nyota 12, je, kuna nyota kama hizo ambazo zina sifa kama hizo?
Ndio. Nyota, kila nyota ina sifa yake.
Ndio.
Kila nyota ina sifa yake. Nitakuja tutaandaa kipindi siku nyingine, kwa sababu leo ndo mada ya mwisho ya nyota katika ndoa, ndo tumezungumza nyota za mwisho leo.
Ndio. Ndio.
Lakini basi tuandaeni kipindi nije nieleze kila nyota sifa yake labda.
Na kila nyota ina sifa yake au pia kila nyota pia ina mwingiliano wa kisifa?
Kila nyota ina sifa yake. Japo kuna nyota zinaingiliana kisifa, lakini kila nyota ina sifa yake.
Kisifa.
Ndio maana nikasema hivi, labda tutafute mada sasa niizungumze kila nyota sifa yake ni ipi na ili afanikiwe afanyaje.
Ndio. Ndio.
Lakini nyota katika ndoa leo tumezungumza nyota ya mashuke na samaki, na nimegusia tu kwamba hawa wanakaa pamoja, lakini samaki ni hivi na mashuke ni hivi. Na hawa mashuke ni mtu wa kupoza pozesha vitu.
Ndio.
Na hata ukiangalia watu wana nyota hiyo ya mashuke ni watu wataratibu, wapole kabisa, umeona?
Wakupozesha pozesha vitu. Ndio. Ndio.
Ni watu ambao wala hawana mambo mengi wao. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Wao hawana mambo mengi kabisa, ni watu watulivu kabisa. Na wala hawana mambo mengi na mtu.
Ndio.
Lakini samaki ni mtu machachari machachari. Kwa hiyo samaki akija kwa mashuke ndio anapoa.
Ndio, ndio.
Akiishi na mtu mwingine tu, mke au mume mwingine tu, vurugu zile zinaendelea na shida inaanza, hawezi kukaa nao. Lakini akija kwa mashuke, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtulizaji wa vitu, basi anapoa na wanaishi na ndio wanakaa pamoja.
Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sifa kila nyota ina sifa yake. Kwa sifa kila nyota ina sifa yake.
Asante ndugu mtabiri mkuu. Huyu alikuwa ni Mwandemwa wa Mwandemwa ambaye naye ameuliza swali lake, na sisi kwa kumalizia, unawaambiaje wa Tanzania na watu kwa ujumla juu ya na tabiri yako ya nyota?
Kama ninavyozungumza, mambo ya nyota haya ni mambo ya muhimu sana. Na sisi kama sisi huko Afrika kwetu tunakuwa tuyafuatilia, lakini wenzetu huko Arabuni au sio bana? Wenzetu huko Ulaya watu wanafuatilia sana hivi vitu. Na ndio maana Ulaya kila mtu anajua tarehe yake aliyozaliwa na mwezi wake. Kila mtu sisi tunajua huko kwa ushahidi tu. Sisi tunajua tu kwa ushahidi, hatujui vile vitu.
Ndio.
Sio vitu vimewekwa tu, watu walikuwa wanajua kwa sababu kuzaliwa ndo kuna kila kitu chako. Jina lako ndo lina kila kitu chako. Na ndio maana unaona Ulaya watu wanaweza kuupdate majina, wakabadilisha majina yao kwa ajili wapate kitu fulani. Unaelewa vizuri?
Kitu fulani.
Kwa ni elimu hizi kule wanajua, Arabuni wanajua.
Sawa.
Afrika sisi hivi ni vitu ambavyo bado sisi tunaona kama ni vitu vya masiara. Na hata watu wakielekezwa inakuwa ni, lakini fuatilia hivyo fanya uone kama hutafanikiwa katika maisha yako. Kila kitu chako kinakwenda vizuri kabisa.
Inakwenda vizuri. Asante sana.
Bwana.
Nadhani mmemsikia mtabiri mkuu wa Afrika. Huyu ni mtabiri ambao watu wengi wanamfuatilia ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa kama unazidi kumfuatilia, ndio kwanza ametoka na kitu kipya kabisa. Kama unavyosikia, ametoka na utabiri mbalimbali, amezungumzia mambo yake mengi, nyota ya hii iwe hivi, na watu wengi wameelewa. Kila mtu mwenye nyota hiyo, basi kama una mengi ya kuzungumza na mengi ya kutaka kushauri, labda hapo hujaelewa, basi utampigia katika vipindi vyake, atakuelewesha na utajua kila kitu, uoe mke gani, uishi vipi, uvae rangi gani na utumieje.
Si ndivyo bwana mtabiri mkuu?
Sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Bwana. Basi sisi tunakutakia kila laheri katika maendeleo yako ya vipindi vyako vingine.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Tutakuja kipindi kijacho, asante.
Asante sana. Na leo tulizungumza, tulimalizia mada yetu ya nyota katika ndoa, na leo ni nyota za mwisho tumezizungumza leo. Nafikiri sasa mtakapokuja tena mwenyewe wenyewe mtasema tuelekee wapi sasa. Mimi nitawasikiza nyie. Basi asanteni sana na karibuni tena siku nyingine.
Haya, haya, asante sana.
Asanteni sana.